Wanadamu wa Mererania, ini makitu ya kusikitisha.
To all my people, East Africa, Tanzania, Uganda and Kenya, Dar es Salaam, A-Town, wherever you are. Hii ni mahususi na maalum kwa watu wangu, walemavu, vipofu, zeruzeru na wenda wazimu, watoto wa mitaani, fukara, maskini na wenye akili zao timamu. Hii kamba ngumu mjue, tunavutana na wenye nguvu, vitambi na mashavu. Hakuna tena fair game, refa lika uzu uwanja wenyewe mkavu, ujira mgumu, malipo finyu, kilichobaki kucheza rafu. Tumechoshwa na ukabaila, ubepari na ubeberu. Wakati ndio huu, ukombozi ndio huu. Na sasa naamuru mliopo chini wote mpewe divai ya vinibu, mtetezi wenu ikaze kidamu, nimwage sumu ya upufu juu yao wajikune bila aibu. Kwanza saluti waliotangulia kuzimu, pili tuombe Mungu Baba yetu utupe mkate wetu wa kila siku, tujaze nguvu tupate kudumu ndani ya game. Tutapofika kuzimu siku ya hukumu, tupe nafasi tupate kutubu, kwani tunajua tunatenda maovu, sometimes tunakula haramu, tunatumia kila mbinu, juju, uhalifu, danganyifu ili tuweze kujikimu, lakini isiwe kisingizio kwa wanadamu wengine kutunyima haki zetu, kutuzibia riziki zetu, kutuita makafiri, dharau na kutukashifu. Kwani nini dhambi? Nini dhambi kwa Mwenyezi? Kipi haram, kipi halal? Kila mmoja naitaka imili. Kitendawili vurugu mechi wezi tabiri. Nini dhambi kwa Mwenyezi? Kipi haram, kipi halal? Kila mmoja naitaka imili. Kitendawili vurugu mechi wezi tabiri. Kwa nini uliza swali? Kama sote tungelikuwa wasomi matajiri, ni nani angelifanya kazi za kutisha na hatari mfano ya mochwari, kusafisha jiji ukuli, korokoroni na kuzibua kinyesi? Kila mmoja wetu hapa mjini kaja kwa dili, kila kitu, kila mahali na hata ngozi ya mtu dili. Wengine wachawi, waganga feki, matapeli, wasafiri kafiri, wakati wengine wapole kama walokole. Sana pilika nyingi maofisini.